Iko nene.
Eko nene.
Na updates za El Presidente,
Mhm.
His Excellency aliland ni jana usiku.
Jana William Samoei.
William Samoei.
Samoei.
Yeah, ako China.
Ah, niliangalia.
Yes. For me, let me just, I have no issue. This is one trip yenye I think anafaa, ni country yenye inafaa kuwa na benchmarking day in day out.
Mm.
Because kama unaangalia China iko sijui the year 21 2100.
Huko ndio wako sasa.
Sisi bado unajua, I don't think everything kiteknolojia.
Kimanyumba ama kiteknolojia? Oh. Mm.
Like ukiangalia njia za kudeal na corruption, unajua ile niliplace ya nini kama hukumu ni kunyonga.
Ah. Nilikuwa nasikia mtu wangu unapataga unatolewanga keja ngware by jioni. Jioni ushamalizana. Nilikuwa nasikia tu rumors, sijui vile wanafuata sheria, but nilikuwa nasikianga kesi wanga very short.
Mm. Mhm. Mm.
Nikauliiba mahindi kesi wanga very short. Si mahindi ya kila mtu, ya wananchi.
Mhm. Mm.
Mm.
Yeah, ukiangalia sasa now from I think unajua if you look at China and where China is right now,
Mm. Mm. Mm.
you know they started with discipline.
Yeah.
Because kitambo walikuwa na nini, kulikuwa before ni 83 kuna raya fulani iliamka ikasema ni aje, si hatuwezi kaa hivi.
Mm.
Unajua the more mko wengi, the more mnapata maybe rates of maybe corruption, crime ziko too high.
Mm. Mm. Mm.
Alisema z. So kulikuwa na hiyo nini, there was that kuna procedure fulani walitumia. Sisi nita Google up, maybe editor ataeka. In the 80s leader akasema ni aje, lazima tuache kuchoma picha.
Mm.
Because alikuwa anachoma.
Yaani kuzaana. Yaani kuzaana.
So kama wewe, yeah?
Kwa kuchoma picha unamaanisha kuzaana? Hmm?
Z, siku zana, of course the population was there.
Eh. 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 Oh.
The population was there.
Mm.
But sasa wakasema ni aje, tutakuwa tunakaa like civilized people.
Mm. Mm.
And like kila mtu lazima akuwe accountable. Sana sana walikuwa wanabonga in terms of crime.
Mm.
Kama wewe ume nini, wewe ni aiding and abetting.
Mm.
Aiding and abetting, tuseme tu uli aid tu kitu fulani, maybe ni shoplifting ama uliepana sijui na nini, zote ilikuwaga punishable by death.
Mm. Mm. Oh, aiding and abetting.
Zote.
Eh.
Si kuna ukiangalia saa the face of that act yenye walikuanga nayo ni kadem fulani kako traumatized sana, kalikuwa kakuru.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Unajua kalishtakiwa na murderers.
Oh, walikuwa na hang pia mapoko.
Yeah. No, she was straight from hanging na balls.
Eh. Yeah, yeah.
Yeah, so ukiangalia like of course kuna a lot of they went against nini, they went against the human rights na nini.
Mm. Mm. Mm.
But if you look kama China wako hapo, unajua tunaweza ambia waanze, of course si hukumu cha nini, unaweza ambia like sisi unajua China sisi hatuna noma, lakini if you just train our leaders on how to be good leaders kidogo tu.
Mm. Eh. Yes. Ah, sisi Kenya hatuwezi fanya vitu kama hizo. Unajua wale watu watapitisha hiyo sheria ndio watakuwa kwanza kunyongwa.
Mm. Mm.
Si unajua ni raia za parliament.
Yeah.
Iseme saa from today corruption ni kunyongwa.
Mm. Mm.
Then kesho yake akina Mtata waanze kupeleka makesi kotini.
Mm.
Hizo hizo raya tu.
Mm.
So Kenya hatuwezi pitisha hiyo sheria ya kunyongana mtu wangu.
Mm.
Lakini naona Kamiti, mimi naona Kamiti inakuanga sawa.
Mm. Yeah.
Hujaona Vybz Kartel mtu wangu?
Yeah.
Kutoka atoke mtu wangu, God is the greatest.
Mm. Mm.
Post zote mtu wangu.
Mm.
Jela nini usaidia kunyorosha tabia.
Mm. Mm.
Mm.
But nitakuuliza what's your opinion is on the nini this China trip.
Mm. Mm.
Umebonga about Kamiti ndio nini? Umecheki nani?
Mm.
Waititu?
Nimemcheki.
Yeah.
Na niliona video, hakuna video ilikuwa imewekwa online juzi.
Mm.
Hiyo akiongeleshwa na Mra. Unaamua useme hiyo video.
Yeah. Juu leo kulikuwa na I think nikisoma story ilikuwa ni akona leave from prison to process his bail or kitu kama hiyo.
Hiyo. Mm. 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 Mm.
Mm. Mm.
Ah, si unajua kuna zile favors watu wako na doa wanakuanga nazo mtu wangu.
Mm.
Lakini raha imesota haina.
Mm.
But sioni akitoka mtu wangu.
Mm.
Ah, sioni.
Waititu one. Mm.
Ah, mzee, as long as nyundo ishapigwa 12 years.
Mm. Mm.
Itakuwa ni ngori. Buda tuko time ya information.
Mm.
Unajua anaweza toka aingie kwa Baesa.
Na?
Unajua shida itakuwa ni mwenye nini?
Mm.
Ile raia ya prison.
Mm.
Tension ni kwa raia ya prison.
Kuingia kwa besa aje?
Kitambo time ya Moi nilikuwa nasikia raya ziko na dozi zilikuwa zinatemwa.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kama wewe umefungwa like 30 years, unatemwa, unaambiwa ende tulie mtaa kidogo, lakini sasa unajua kulikuwa hakuna phone, so wasi hawatajua.
Mm. Watu watajua.
Lakini saa hii huwezi cheza games kama hizo.
Oh, okay.
Waititu anaweza enda straight to Kayole ingie baa ya keki. Sikudanganyi.
Eh.
Ay, mlikuwa mnafikiria mnaweza nifunga. And I end live on TikTok. Buda, simu inapigwa tu kwa mbigo wa prison.
Eh.
Unajua kila prison iko na mbigi.
Eh. Eh, oh, eh.
Yeye ataenda kusema kwa nini hauko behind.
Eh. Kwani
Niliona akiteta alikuwa anasema aje nikae. Hata wengi wamefungwa na wamemaliza.
Mm.
Ama useme hiyo video.
Mm. Yeah, no, kuna nilikuwa namuona tu akitoka inaitwaje? Yes, alikuwa naenda ku nini? Kuitika. Uliniambia ni?
Ah, ni mention.
Eh, ni mention eh?
Mention of the case 3 times, bro.
Mention of the case ya leo.
3 times alafu sasa hearing.
Mm. So
Kuitika lazima uitike mara. Sijui kwa nini iliekangwa hivyo na mkoloni.
mara ngapi?
Mara tatu.
Ah, okay.
Kidesign ya Kiyesu.
Mm. Oja sasa. Bas yake ni remand ama ni ako
Eh? Remand inakuanga hiyo ni first mention.
yeye ako remand ama ako ni?
Yeye ashafungwa.
Mm.
Yeye ako jela.
Yeye ni mfungwa. Mm.
Ukiona raya na hizo remand, mtu ananaga hizo nguo.
Mm. Okay.
Hizo zebra.
Mm.
Remand ni nguo zako za kiraya tu.
Mm.
So ukifungwa ka uko na manguo mingi vile nimevaa, ujue kanaenda kunukia ukienda remand.
Mm. Mm.
Because the more manguo the more chao zitakuwa mingi. Unajua hiyo sasa ni nyumbani ya chao mtu wangu.
Mm. New home.
Raya inalalanga na vest.
New home.
Unaona raya imelala na vest, wewe unafikiria haogopi baridi.
Eh.
Kumbe anajielewa.
Anaelewa situation.
So ukiona Waititu wamevaa zebra, hiyo ni jela.
Mm.
Hiyo ni jela straight.
Okay.
Hiyo ni jela. Lakini kama vile umesema labda hiyo bond yake labda iko.
50 something. Mi naona of course that's money.
Si yake ilikuwa ni do.
I don't know. Yeah, inaka
Yake ilikuwa ni do, yake ilikuwa I think ni bail, cash bail ya do.
mm. Okay.
Yake ilikuwa ni do, mamita kadhaa.
Mm. Mm. Okay. But mi naona hii yote ni move. Unajua hiyo ni raya ni survivor cho. Utasikia ti former governor, now former inmate. Yeah. Yeah, mi naona hii sijui kwa nini naona in hindsight, eh?
Eh?
Naona kama hii ni just a political move.
Ah, of course.
Because hii raya ikiwa released before elections, hiyo nawania kiti.
Ah, si ataenda Ah, lazima awanie, lazima awanie.
Mm.
Alafu sasa unajua tena makesi zingine zitakuwa dropped.
Mm.
Ah, because unajua ukitoka jela and then ujaze ile inaitagwa bankruptcy.
Mm. Mm-hmm. Yeah, you file for bankruptcy.
Inamaanisha hata kama nakudai mita so siwezi kupeleka mahali.
Mm.
Unajua inakuanga hivyo kidesign ya kisosa.
Yeah.
So unaenda kuteta, ah, it's not bankrupt. Right? Unasema ah, nimekuja nieleze serikali. Nimehara. Unajua sababu unasema kama niko
After harassment.
kuna raya fulani.
Eh.
Hizi ni raya zile unajua kuna kuwa na Kenya Gazette ama unanga rada.
Yeah, najua.
Eh? Hiyo ndio iko na hizo stuff zote.
Hiyo ni Kenya Gazette si ni hizi ya kutoa hizi manini eh?
Eh?
Ma gazette notice ama Ya kupublish hizi ma executive orders.
Si ndio? Zote. Mpaka wadosi wote mamilionea wa Kenya wale wamesota wote wanakuanga hapo.
Mm. Yeah.
Kila mtu anakuanga hapo mzee.
Mm.
Mpaka akina Atwoli mzee wako bankrupt.
Yeah.
Kina Kenya Gazette unampeleka kotini anakwambia mimi nimekuwa bankrupt.
Eh, Baba AJ. Eh.
The only thing I have is my house in Karen. Mtu wangu nasikia wanapeleka gara ya mbio.
Yeah.
Anakwambia enda kotini. Ah, enda kotini. Alafu anakwambia hiyo bankruptcy.
Anakuja na oh, ako gazetted.
Ako gazette, unajua lazima uende useme.
Mm.
Lazima uende upeane kila kitu.
Ikifika idadi gani?
Eh? Si ukisota.
Mm.
Eh.
Okay.
Sasa ukibaki na hao, unasema sasa hauna do, umebaki tu na mahali pa kulala.
Mm. Mm.
So uko bankrupt kulingana na status yako.
Mm. Oh, kulingana na state eh.
Status yako ulikuwa mtu uko na do, ulikuwa na property, businesses, sasa hauna any other thing.
Mm. Okay. Hiyo ni design kali eh?
Hmm? So the only thing uko nayo ni gari zako mbili, Prado na nyumba hiyo iko Karen, na nyumba ya nyumbani.
Mm. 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 Mm.
So raia unamwambia tu live sitaja kulipa mzee.
Mi naweza misuse hiyo kitu.
Naweza misuse hiyo kitu.
Ulikuwa unaga rada mtu wa
Easy. Unajua naweza print hiyo letter niweke cover photo.
kuna raya fulani siwezi nikaitaja jina nimelibana, but ni raya bilionea inakuwa kwa hiyo nini?
Wako kwa hiyo list.
Si kuna raya ilikuwa inamdai 30M. Ni bilionea anajulikana Kenya. Ilikuwa hiyo story ilikuwa kwa news.
Yeah.
Raya ikatokea tu iko bankrupt. Hiyo raya ingine inachanganyikiwa kwa bank. Lawyer alikuwa ni so hiyo kesi ilikuwa kwa TV mtu wangu jo.
Unanipita.
NTV. Lawyer anasoma bankruptcy kwa Kenya Gazette. Kwani hukuona Thiong'o hana pesa kabla umkopeshe?
Unajua ulikuwa na deal na nani? Hebu unajua naweza.
Sasa inabaki wewe ndio unasomewa, unaambiwa wewe hukujua huyu ni mtu broke. Before umpatie pesa.
Ah, mi nikimake it. Ah, nako naweza kuwa nikitembea na hiyo notice. Kama nini?
Inaweka kwa Kenya Gazette.
Naweza kuwa nikiweka hapa. Huyo mzee kuambia, ni aje hiyo nisaidie na
Ekonene, Linebet imerudi na this time imerudi na ubaya kabisa. Ni kwa nini? Kuna vile apart from kupata 100% bonus on your first deposit ukitumia the promo code MWAF, kuna very many gifts zile tuna give out. Kuna vitu kama power banks, kuna hoodies, kuna t-shirts, kuna flasks, na all una need kufanya tu ni kuingia kwa linebet.com alafu kutumia promo code MWAF. Usisahau hiyo link iko hapa kwa description. Cheki, link iko hapa kwa description. Apart from that, all your winnings zinakuja zikiwa tax free. So unangoja nini? Ingia kwa linebet.com. Wacha turudi kwa show. Ekonene.
Naona vile walevi tulichanuliwa hapa na nani? Ule jamaa wa kurecover nini? Alcoholism.
Chris.
Vile Chris, vile utembea na abstract. Najua Ian sijui.
Ndio hiyo.
Angalia. Hata hizo nye hizi ma portrait watu weka kwa ukuta. Hizi picha za familia.
Yes.
Hadi aka notice kako hapo.
Una kaseti pale.
Yeah, for relative. Unajua tu.
Hiyo naye mimi nimekuchanua. Wadosi wengi. Wengi sana. Wanakuwaga na hao wadosi mafoma politicians, nani, businessmen. Raya zinakuanga tu akisha set vitu zake in order, kuna board of directors nini. Yeye yuko hapo. Jina yake haiko.
Niko, yeah.
Sasa ukimletea ati kampuni, simu kampuni niliuza kitambo.
Oh, yeah.
Enda kwa board of directors please. Let's not talk rumors here. Unajua sikuwa na mezeaga jo. Wadosi wanga jamaa kwa Karen na amesota. Gava inajua hana kitu nako.
Si hizi raya unacheki hata hizi mabasari zenye ziupelekwa na nini, ziudikuwa dispersed na CDF ama ofisi ya MP.
Eh?
Most of wale uchukua ni nini? Nishaicheki raya fulani jina nimelibana yuka. Yuka amekimbiza Prado jo kwenda kuchukua basari. Tuseme uchukua nini, watoi wake husomea private school. Lakini pale iga yako listed kama nini, kama watoto
Beneficiary. Mtu wangu.
ni watoto misa yuga. Kama ni maskini wa parokia.
Inakuanga ni serious.
But shows you the level of impunity. But now to go back to China, yeah? Hii trip for you unaionaje? Is it beneficial to the country?
Ni mara ya kwanza Kasongo amepata confidence ya kutoka Kenya. Unajua Raila imekaa Kenya for ni 8 months, eh?
Since Addis.
Eh?
Achatembea tena?
Hii Addis, unajua kuna safari za kulala. Hii Addis ilikuwa ni kurudi teke. Hata ile alienda TZ, alirudi the same day. But sasa ile kuenda mbali, masafa ya mbali, Europe, America, wapi.
Yeah. It's a state visit. State visit inakuanga ni 3 days, eh?
3 days.
Okay.
Anasema hiyo ni poa, at least ako na confidence, anajua tutaandamana, unajua. Hata anajua nothing will happen.
Oh,
Number 2, anajua Riggy G is nowhere. So gava iko safe.
Oh.
Unajua kuachia
Ashanyorosha Munyoro.
hiyo kuachiana ni noma. Unajua yeye Uhunye alikuwa amemwachianga. Na time walikuwa wanajifanya ati mabro.
ICC.
Ati I'm leaving the government to
My body.
ni kama yangeachia Riggy G. Riggy G anaweza ngoja ndege iende. Usikie, sasa you know I'm a truthful man. Ile kitu ambayo itafanya huyo jamaa alikuwa anataka kutumaliza. So, nimesoma kwanza confidence. Number 2, naona ni kama anaendea Kakitu. Unajua sio wanasema gava imesota.
Mm. Mm.
So kuna vitu kadhaa nimeona ni muhimu aende hivyo mtu wangu. Unajua siwezi taka pia gava isote. Hata kama ni deni wacha achukue tu mtu wangu.
Mm. Mm.
Because the last time makarao walikosa kulipwa mtu wangu, si ndio tuliumia.
Mhm. Mm. Kivipi? Eh?
Buda, ukikuwa na go slow ya salary ya mambango ujuagi kunaendagaje mtu wangu.
Eh. Mm-mm.
Mpaka wamama wa kuuza sukuma ubambo.
Yeah.
Buda, lazima kila mtu atoe ushuru.
Oh, okay.
Corruption ya makarau anga inaongezeka sana.
Mm.
Ikikosa do. Kuna time walikuwa hawajalipwa do, ukumbuki? A few months ago. Walisema makarau walienda like a month bila mshahara.
Kuna time, yes. Mm. Mm.
And then sasa hiyo hongo ikaongezeka mbaya.
Mm.
Number 3, Ruto ni ule ule, si unajua akienda anywhere lazima a learn the language.
Mm. Yeah. Mm.
Alienda kwa Wasapere kwenye mlima.
Yeah. Hey, you guy akasema dhani agosho.
Wadhani agosho. Ay, ay, ay.
Agosho ringi.
Alikuja akaikramba.
You guy wa mother ukatsika. Unajua sasa wa mother ndio walifall for that trap.
Oh, ilikuwa ni wa mama?
Ukaenda tu kwa mat, yani tuseme tu umesetio kama ringtone. That audio clip, eh. Madhani agosho unaweza dondolewa kwa mat. But sasa
Ay, ay, ay.
like akaenda kwa Wahindi.
Eh?
Wahindi walisema nini?
Mm?
Sab kuch tehi.
Mm. Wahindi sijuagi vizuri salamu zao zinakuanga gani?
Sab kuch tehi.
Nahi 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 najua ni hapana kukataa.
Nahi.
Lakini eh?
Ah, Ruto hawezi tumia nahi. Niko sure amegoogle nini njia zote za kukataa in all languages.
Eh? Eh? Eh?
Amegoogle word zote.
Uh-huh.
Hawezi tumia nahi akiwa India. Unajua ameenda kuitikia. But hapo kwa kuitikia, unajua msee akienda kuomba kitu, hata ukiambiwa ni aje, sijui kama ushaenda kuchukua loan kwa mtu, alafu anakuambia okay sawa, we kaa hapo, kaa hapo nitakudumia tu.
Mm, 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 mm.
Unajua unaweza kaa hapo the whole day.
Ah, buda hii inabidingi.
Where you are his bitch.
Eh. Inabidingi hata ukiona hayuko busy hauwezi uliza because unaweza uliza wambu uende, so unatulianga tu unasema excuse, naweza uliza amba nimekwambia ngoja, oh, unangojea tena.
Mm. Mm. Eh, eh, eh.
Abadhe kuchukua
Sasa nilikuwa naona hata sahii Ruto akaona tu frog kwa nini yake, tuseme tu ni unajua sasa maybe pale nini dina imeandikwa na Kichina, alafu una tick you guy.
mm. Una tick na hakuna English. By the way, unajua wachinku waga tabia mbaya sana.
Eh. Ya, wanajipenda, wanajipenda.
Kila inakuanga hivyo
Wewe ndio unafaa uadapt.
hata menu inakuanga ni lugha yao.
Mm.
So niko si menu, manual ya radio inakuanga na kichinku, ukibuy Chinese inakuanga ni kichinku mtu wangu.
Mm. Mm. Eh. Mm. Oh. Mm.
So itabidi Ruto adapt.
Mm.
So akipatiwa chura, Ruto sioni kama anaweza pewa chura. Nafikiria chura ni watu wa heshima.
Mm.
Chura, snail.
Mm.
Ruto anaona ni kama anaweza konokono.
Konokono.
Ruto anaweza ni kama anaweza dungwa ball ya mosquito mtu. Ambiwe you are familiar with malaria. You say you don't know malaria. This is the malaria killers. Ndugu juu wachinku unajua anaweza kupatia anything.
Eh.
Anaweza kupatia anything.
Eh. Mm.
Anaweza mdunga anything, anaweza dungwa kanyoka mtu wangu.
Mm. Kapaf ada.
Alafu sasa unajua kama umeenda kukopa do, utaambiwa tu you have to eat fast.
Mm. Eh.
Here is the check but you have to eat fast. Mtu wangu Oburu Odinga anaweza pelekwa mbio. Kula, kula ama nipigie Raila.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi?
Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya, lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone: support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki umesign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene.